Hii ndio mitaani tokayo. Karibu wewe na vifurushi vyako, tabia na akili utavikuta huku huku. Huku ambapo tulianza kufundishwa tano kama salamu, kisha ndio ikafuata shikamoo. Tulipojikakamua kusalimia wamama wa mtaani, tulijibiwa koma we, unataka kuninyima nini? Tulipokwenda mazingira mengine tukaonekana wajeuri. Njoo mtaani kwetu jionee, majina yasivyo na maana. Tunaishi na kina Fadhili na Fadhila kibao ambao hawafadhiliki. Wakina Idi wanaofaidi mpaka Pasaka, huku kwetu wakina cha usiku wanaotamba shughulini mpaka mchana wa jua kali. Usitushangae kwenye ubishani mwepesi tu wa yupi mkali kati ya Diamond na Alikiba, tukaishia kupigana makonde. Tulijifunza nyumbani. Baba alipokuwa akimuuliza mama kwa nini watoto hawajaenda shule, jibu lilikuwa waulize wenyewe, si unawaona hapo? Mama alipomuuliza baba mipango ya kununua kiwanja, alijibiwa haikuhusu. Si rahisi kwenye vichwa vyetu kukutana na msamiati busara. Tabia chafu tulianza kujifunza shule. Tulipojua kusoma na kuandika, maandishi yaliyotawala chooni, akumbukwe Khan, Chief Mandingo, kizazi jeuri. Kuiga maisha mtandaoni, kuweka picha nzuri ili hali mavazi tumeazima, ilianza kitambo. Mama alipika mchicha na tembele ndani, kisha jalalani akatupa maganda ya mayai. Huku utakutana mwanaume aliyeazima chumba kwa ajili ya kumkaribisha mpenzi wake ambaye naye kagongea wigi na makeup ya shosti yake. Mtaani kwetu mapenzi yapo kimaslahi. Fundi ujenzi kamtongoza mama ntilie ili apate msosi wa bure. Mwanafunzi kajiweka kwa bodaboda ili apate lifti za kwenda na kurudi shule. Vipaji vinakufa sababu ya umaskini. John Jackson fundi wa mpira ndiye marehemu kwa sababu ya wizi. Stress ndizo zilimfanya Tei, mtaalamu wa kudance, muda wa mazoezi ashinde ubanda na pombe zake chafu. Ndoa zinavunjika kwa sababu ya mke kuongeza chumvi kwenye chakula ili awe kupika kwenye kigodoro cha shoga yake Kamshange. Mtaani kwetu tunaishi kivyetu vyetu. Umbea na unafiki umetawala. Ita kwa nguvu zako zote pale mwizi anapotaka kukuibia, ushangazwe na ukimya wake. Ila ingiza mpenzi wako ndani usiku wa manane uone wasivyolala. Mwanao akifaulu hawaamini, akifeli wanatangaza. Anguko la jirani ndio sherehe ya mwingine. Upo tayari kuja mtaani kwetu? Karibu huku. Kumkopesha rafiki yako mwenye shida ni chanzo cha ugomvi. Usipokuwa makini unaweza kupoteza vyote, yani pesa na rafiki. Huku yule mchizi wako wa damu eti ndio anamtaka mkeo. Zile siri zako na yule bamedi, yeye ndio anazitoa. Beba nguo zako njoo ujionee ndani ya nyumba moja, baba Sadari na mtoto wake Sadari, ajabu hawajuani. Anayekukataza usitoke na mwanamke fulani kuwa ni malaya ni dada yako ambaye yeye ni rafiki yake sana. Usisahau ndege wanaofanana na ile hulka yao pia huruka pamoja. Huku ndipo ulipo uwanja usaulifu. Mke wako mjane anaweza kupata bwana mpya kwenye siku ya mazishi yako. Maajabu ya Mungu anatendeka huku. Tulishamwona padri aliyemzaa shoga na kahaba aliyejifungua imamu. Leo niishie hapa. Sitaki kumzungumzia refa Shaffih Dauda, msimamizi wa amani kwenye mechi zetu za ndondo, lakini kiunoni anapanga shari iliyofunikwa na shari. You are most welcome to our street, na kuahidi hatutakukaribisha kwa kukukaba na kukupora kama ilivyo jadi yetu. Karibu kwenye utawala wetu.